Akitaka kunikata kichwa na kinga na mkono, mkono ikadondoka chini. Nikakinga na huu mkono mwingine, na hiyo hiyo ikakatwa ibaka ikaning'inia kidogo.
Mwanaume mmoja anayefahamika kwa jina la Saitoti Levilal mwenye umri wa miaka 42, mkazi wa kata ya Ilkiding'a, wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, amedai kuwa amekatwa viganja vya mikono yake hadi kuachanika na mwili wake na mtu asiyejulikana, ikiwa ni baada ya kutaka kumwokoa mwanamke aliyekuwa akiokota kuni asibakwe na mtu huyo wilayani humo. Saitoti akizungumza na Gadi TV akiwa anaendelea na matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru, amesema mnamo Januari 16 mwaka 2024 muda wa saa 7 kasoro mchana, akiwa anachunga ngedere katika mashamba yaliyopo katika eneo hilo, alisikia sauti ya mwanamke ikiomba msaada huku ikitaja jina lake.
Piga kelele, wakapiga kelele mpaka wakanitaja jina langu. Nikasema jamani, hebu ngoja niende huku kwa sababu mama atakuwa ananijua kwamba niko huku shambani, kwa sababu mimi ni mlinzi nalindaga mangedere. Nikashuka sasa, nikafika hapo barabarani. Kufika hapo barabarani nikakuta yule mama ambaye anapiga ukunga, akaniambia ni mwenzangu alifutwa huko kichakani. Kufika pale kwenye ile kichaka nikakuta yule kuna kijana mwingine ambaye ameshafika pale, ambaye alikuwa anataka kumwamua naye yule mama. Yule gaidi ameshamnyang'anya yule kijana ile silaha yake,
Silaha gani?
panga. Ndio ile panga sasa ndiyo akanikata nayo. Alikuwa ananikata kichwa, nikakinga na ile fimbo. Ile fimbo ikakatika. Ndio sasa nikataka kukimbia, akanikata mguu nikaanguka. Ndio sasa akaendelea kunishambulia kichwa. Akitaka kunikata kichwa na kinga na mkono, mkono ikadondoka chini. Nikakinga na huu mkono mwingine, na hiyo hiyo ikakatwa ibaka ikaning'inia kidogo. Wale watu walikuwa wawili, lakini mmoja aliweza kukimbia, akamwacha yule mmoja sasa ambaye aliweza kuwa na silaha ambaye ndiye ametujeruhi.
Na huyo mama ulimkuta kwenye mazingira gani? Alikuwa amevuliwa nguo ama alikuwa katika hali gani?
Nilipofika pale kichakani nilimkuta yule mama nguo zake hapo chini. Ndio sasa nikamkuta yule guide anang'ang'ana na yule kijana mwenzangu ambao naye aliweza kufika pale ambapo alikuwa anamwamua yule mama. Ndio yule guide akaweza kumnyang'anya yule kijana ile panga ambao yeye alikuwa na panga. Ndio sasa akachukua ile panga akaanza kutujeruhi na ile panga yule kijana.
Wamama walikuwa wangapi?
Wale wamama walikuwa wawili na mtoto mmoja.
Mtoto mmoja wa kike. Okay. Na wao walikuwa wameenda kufanya nini?
Wao walikuwa wanaenda kuchukua kuni kule Temi wanapovuna magogo.
Kazi yako unajishughulisha na nini? Na
Mimi huwaga ni mkulima na kulinda mangedere wasile mashamba.
kwa hiyo eneo hilo wewe ulikuwa unalinda mashamba yako.
Nilikuwa nalinda mashamba yangu na ya watu wengine, matajiri wengine.
Pengine umeweza kuwafahamu hao watu?
Sijaweza kuwafahamu, labda kuwamaki tu sura.
Una watoto wangapi?
Mimi niko na watoto wanne.
Wanne.
Mke wangu ni mzazi, hana hata wiki.
Pole sana.
Asante.
Ungetamani serikali ikusaidie nini?
Watakapoweza tu kunisaidia. Kwa Watanzania ambapo wameweza kuguswa na hili tokeo ambapo limenitokea, wenye uwezo waweze tu kunisaidia, na namba yangu ya simu ni 07 67 69 22 43. Inatoka jina la Nganashe Laiza kwa sababu ni mke wangu amenisajilia line.
Aidha, mjeruhiwa wa pili katika tukio hilo ametueleza namna silaha aina ya panga ilivyotumika kuwajeruhi.
Baada ya kumkuta yule mama, nikamkuta alikuwa amevuliwa nguo lakini sio nguo yote. Nikampiga yule jamaa na kuweza kumwachia yule mama na kumwokoa yule mama. Na nikapambana na yule jamaa mpaka mwenzangu alipokuja, tukasaidiana. Ile sasa tunataka tumfunge mikono. Mimi nilipoweka panga chini, yule jamaa akawa amefanikiwa kuishika ile silaha na kuweza kutoa majeraha. Na mimi pia nilitaka kumuokoa yule jamaa, akanikata kidole na mkono.
Baada ya kuingia kule tukamfuata, kweli mtu amepigwa amekatwa katwa. Baada ya kuanza kuhoji, tukaambiwa huyo aliyefanya hili tukio ni kwamba hafahamiki, lakini alikuwa na nia ya kubaka.
Aliyepigwa ni kwamba alipigwa kwa sababu ya kwenda kuokoa. Sasa kilichotokea pale, sisi baada ya kufika pale tukachukua hatua ya kumchukua huyu jamaa na kumpeleka kwenye vyombo vya dola, na baadaye tukamrudisha tukamwingiza hospitalini.
Hii ni Gadi TV, jina langu ni Aisa Msuya.